Bwana Zuchu amekanwa na Diamond kwenye show ya live ambayo inafanywa na Netflix kule. Yeye anacheza kama character, kwa maana kwamba mhusika. Ameweza kusema kwamba Zuchu sio mpenzi wake bali ni mtu ambaye anamsimamia kikazi, kwa maana kwamba ni msanii wake. Zuchu aliulizwa kwenye hiyo show, akaulizwa kwamba do you have a girlfriend, yani una mpenzi? Akasema hapana. Unamaanisha Zuchu? Akajibu ndiyo. Akasema Zuchu ni mtu ambaye anamsimamia kikazi, kwa maana kwamba muziki, lakini hawana maisha mengine zaidi ya hapo, bali wenyewe wanafanya kazi tu ya muziki. Kwa hiyo Zuchu ni mtu ambaye anafanya naye kazi na hakuna kingine chochote ambacho anachoishi nacho Diamond pamoja na Zuchu, wala hakuna kingine chochote ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond, bali ni watu ambao wanafanya kazi pamoja, kwa maana kwamba Diamond ni mtu ambaye anamsimamia Zuchu katika zile shughuli zake za kimuziki kama manager kupitia record label ya WCB. Alichokisema Diamond kina ukweli, alichokisema Diamond kina uhalisia, au imekaaje? Au ndo vile tuseme kwamba ni maigizo tu ambayo yanachezwa? Maana yake inaitwa reality show, lakini bado still ni maigizo ambayo yanachezwa. Sasa kwenye hiyo hiyo post ambayo Diamond ameweza kuulizwa kwamba ana mpenzi na akakataa na kumkana Zuchu na kusema kwamba ni mtu ambaye anafanya naye kazi, na amekuja kuandika ujumbe ufuatayo kwamba huo ni mchezo kama michezo mingine, jua kali na kadhalika, na karakta yangu humo ni hiyo, mtu wa totozi. Tutazame, tuenjoy na tujivunie kama Watanzania tumeua, na si kujaribu kukamata vipande kwa lengo la kumuumiza Zuhura, si vyema. Kwa hiyo huo ni ujumbe ambao umeweza kuandikwa na bidada na mtu mzima Diamond Platnumz kuhakikisha kwamba ule ni mchezo kama michezo mingine, na yeye amesimama kama mwanaume ambaye anapenda totos, na pale wanacheza igizo, kwa maana kwamba wanacheza scene ambayo ni ya igizo na sio reality kama vile ambavyo watu wanavyodhani. Kwa hiyo hiyo amesema kwamba yeye pale anafanya ni kama maigizo na sio ukweli kama vile ambavyo watu wengi wanavyodhani, na hakuna uhusiano kati ya hicho ambacho alikizungumza na vile ambavyo watu wanajaribu kuhusianisha kati yake yeye pamoja na Zuchu. Na amesema kwamba msimuumize bidada Zuchu kwa sababu mahusiano yake yeye na Zuchu bado yanaendelea na maisha pia yanaendelea. Lakini kumekuwa na vitu vingi sana reality show hiyo hapo ambapo Diamond ameweza kumkana Zuchu, lakini juzi pia Zuchu alionekana kuwa ni mtu ambaye yupo tafrani sana juu ya kile kinachoendelea kati yake yeye na Wasafi Media, media ambayo inamiliki bosi wake, mume wake Diamond Platnumz, lakini pia watangazaji wa Wasafi Media akiwemo Juma Lokole. Kumekuwa na friction, kwa maana kwamba msuguano mkali sana kati ya Zuchu, Wasafi Media pamoja na bosi wake. Zuchu akachukua uamuzi mpaka kuingia Instagram na kuweza kufuta utambulisho kwamba yeye sio msanii ambaye anamilikiwa na record label ya WCB, lakini pia akafuta utambulisho kwamba akamwunfollow Diamond Platnumz ambaye ni mpenzi wake. Sasa hili nalo ambalo amekuja kulisema Diamond ni kama limezua taharuki nyingine kwamba yeye na Zuchu hawana mahusiano bali ni mtu ambaye anamsimamia tu kikazi. Limeleta picha mpya, lakini pia limeleta taswira mpya juu ya kile ambacho watu waondoke na kipi, kama Zuchu na Diamond mahusiano bado yanaendelea. Zuchu na Diamond walikuwa kwenye mahusiano, Zuchu na Diamond ilikuwa ni kiki tu ili muziki wao uende, lakini walikuwa hawapo kwenye mahusiano. Au Zuchu na Diamond ni watu ambao wanapenda kuwachezea mashabiki zao kiakili ili waendelee kuzungumzwa. Unajua wasanii pia bwana wana hiyo kasumba kwamba wanataka wazungumzwe kila muda, wanataka wasemwe kila muda, kwa sababu wao maisha yao ndo hayo. Asiposemwa midomoni mwa watu basi maisha yao hayaendi, ngoma zao haziendi. Inabidi usemwe ili pia ngoma zako ziende, lakini pia wewe upate kula. Sasa kwenye baadhi ya comments ambazo watu wameweza kucomment kwenye hiyo post ambayo imeposti Diamond akimkana Zuchu na kusema kwamba Zuchu ni mtu ambaye anamsimamia tu kimuziki, watu wengi wameweza kutoa hisia mseto tofauti tofauti kama ifuatavyo. Huyu anasema kwamba nilijua tu hamtofika popote, Diamond hawezi mmiliki Zuchu miaka yote, Zuchu ana sifa ya kuwa na Diamond. Huyu mwingine anasema kwamba Zuchu sasa umekomeshwa hapa, sijui utaongea nini, maana yake sio kutuchamba kule. Anasema jamani, hizi drama zinazoendelea Diamond na Zuchu na Wasafi mimi hata sielewi. Anasema mbona mnatuchosha hivi, mmetuchosha. Zuchu juzi alikuja na ile, wewe leo unakuja na ile, sasa tumechoka na nyinyi, kila siku habari zenu. Mwingine anaweka makopa kopa matatu akionyesha kwamba amependwa na kile amekizungumza Diamond. Mwingine anasema kwamba jamani Diamond, sasa bidada Zuchu atakwenda wapi? Mwingine anasema kwamba sasa kwa kuringa kote kule na bado umeachwa. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo walimwengu wameweza kushuka nazo kwenye hiyo post ambayo imepost Diamond akiweza kumkana bidada Zuchu na kusema kwamba sio watu ambao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, bali ni mtu ambaye alikuwa anamsimamia tu kikazi, kwa maana kwamba muziki wake ili uweze kuondoka, lakini pia kwenda Mjini. Kwa kuwa unaitazamaje hii taarifa ya mtu mzima Diamond kuweza kumkana Zuchu? Juu kuna ukweli wowote Zuchu kuweza kukana na Diamond, au ndo vile tu tunasema kwamba ni reality show ambayo na wao wanaigiza, kuna ukweli wowote? Lakini pia Diamond ameweza kuja kuweka clear kwamba ile ni show kama zilivyo show zingine ambazo watu wanazicheza kama Jua Kali. Kwa hiyo hakuna uhusiano kati ya Zuchu na Diamond na hiyo reality show. Kwa hiyo pale ni kama anaigiza, lakini hakuna chochote ambacho kinachoendelea. Lakini watu pia wamekuja kuhusianisha na kuweza kuunganisha doti juu ya kile kilichotokea siku za hivi karibuni, siku za nyuma, lakini pia hichi ambacho alichokisema Diamond. Manake Waswahili wanakuambia kwamba maneno huumba, kile ambacho unakizungumza ndicho kinaweza kikawa, lakini pia ndicho ambacho kinaweza kikatokea mara nyingi, hivyo ambavyo huwa kwa Waswahili wengi ambavyo wanavyoamini. Diamond kumkana Zuchu sio mpenzi wake, ni mtu ambaye anamsimamia kikazi, lakini pia achilia hivyo Zuchu kuweza kuwa na drama nyingi sana hapa katikati, kuweza kufuta IG na kumwunfollow Diamond Platnumz kumekuwa ni, lakini pia vimezua taharuki nyingi sana juu ya kile ambacho kinachoendelea kwenye mahusiano hayo ya masuperstar hapa nchini Tanzania. Tuambie kwa upande wako, unaichukuliaje hiyo taarifa ya Diamond kuweza kumkana Zuchu kwamba sio mpenzi wake, ni mtu ambaye anamsimamia tu kikazi? Usisahau kusubscribe na kushare taarifa zetu kwa watu wengine, wewe wa kwanza kuwa unapata habari zetu. Hii ni Marjo TV.